Movie inaanza na hawa marafiki wawili, mmoja anaitwa Clara na mwingine anaitwa Mimi. Hawa ni marafiki na wanapendana kinoma yani. Kingine pia wanafanya kazi kwenye kampuni moja. Mbali ya kazi na urafiki wao, Mimi huwaga kavutiwa sana na maisha ya Clara. The way anavyoishi na kijana wake wa kiume, huwaga anapenda kinoma yani. Jambo ambalo linamvutia na yeye kuwa na mtoto. Mida kutoka kazini, gari ya Clara ikawa imeharibika pale, kwa hiyo akawa hawezi kabisa kudrive kurudi nyumbani. Mimi naye akatoka ofisini na akamkuta Clara anahangaika pale nje kinoma yani. Akamuuliza tatizo nini? Si ndo akamuelezea kila kitu pale kwamba gari yake imepata hitilafu kidogo. Mimi akamwambia kuna tatizo, anaweza akampa lift kwenye gari yake ambayo kanunuliwa na mpenzi wake. Clara akamwambia, oh, unajua ni bora ukaenjoy maisha sasa hivi, maana hawa wanaume siku hizi hawaeleweki kabisa. Leo wewe ni mpenzi wa maisha yao, lakini kesho unakuwa stranger usiyojulikana kabisa kwenye maisha yao, na unakuwa ni kama hujawahi kuexist kwenye maisha yao. Yani wakisha kupatia mtoto wanakutelekeza na wanakuacha moja kwa moja. Mimi akamuuliza ndicho kilichotokea kwa Damian kijana wako? Akajibu ndiyo, baba yake baada ya hapo aliondokaga kabisa na mpaka sasa hivi akabaki kama single mother. Okay, Mimi akaona fresh, wakaondoka kwa ajili ya kwenda kumpa lift kwenye gari yake kule. Mimi baada ya kufika nyumbani ana mpenzi wake ambaye anaitwa Freddy, wakawa wanapiga story pale na nini, na akawa anamuuliza kuhusu swala la kupata watoto. Freddy akasema watoto bado, baada ya kuoana kwao ndipo watakapoanza kupata watoto, lakini kwa sasa hivi bado ni mapema kinoma yani. Mimi akamwambia lakini muda unakwenda, wataendelea kusubiri mpaka lini? Mchizi akajibu ndio, naelewa muda unakwenda, lakini anataka watoto wake wakija wasije kuwa watoto wa nje ya ndoa, wakute tayari wapo kwenye ndoa rasmi. Empozi kwanza kidogo. Hii inaitwa My Happy Ending. Lakini kabla tujaendelea mbele zaidi mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Upande wa nyumbani kwa Clara huku leo akaja ndugu yake ambaye anaitwa Monica. Katoka masomoni, kwa hiyo kaja kukaa kwa dada yake hapa. Sister alifurahi kinoma yani baada ya kumwona ndugu yake. Kwa hizi siku ambazo amekaa na kijana wake peke yake zimekuwa ni siku ngumu sana upande wake. Hawezi kabisa suala la malezi. Kwa hiyo akawa anasema nashukuru sana umekuja ndugu yangu. Uchukue uangalifu juu ya huyu mtoto kama ilivyo kwa kawaida yako. Na kingine Monica akamuuliza kuna gari nimeiona nje pale. Je, ni ya kwako? Clara akajibu ndio, hiyo ni gari yake, kauza ile ya zamani. Akamuuliza lakini sister, ile gari haijamaliza hata miaka miwili ushauza, ungetakiwa kuitengeneza na kuendelea kuendesha, sio kununua gari mpya. Akamwambia ni sawa, lakini gari nilonunua sasa hivi ndo gari ambayo nimekuwa nikiipenda siku zote, kwa hiyo hakuna ubaya wowote hapo. Anyway, sister muda huo naye ndo alikuwa anakwenda kazini, kwa hiyo akawaaga pale na nini, yeye akaondoka zake. Tukirudi upande wa pili kwa Mimi, ye huaga akavutiwa sana na maisha ya Clara, kwa hiyo mpaka kwenye social media akamfollow kupitia platform zote, anafuatilia maisha yake kiundani zaidi, maana huaga yanamvutia so poa unaambiwa. Akawa anamuonyesha hadi ndugu yake pale, akamwambia mcheki anavyoishi na mtoto wake kwa furaha. Huyu ndugu yake ambaye anaitwa Erieti akawa anashangaa kinoma yani, na akamwambia ni maisha ya mtandaoni tu, huende ikawa sivyo alivyo. Ila Mimi akasema namjua vizuri Clara, hivi ndivyo alivyo, na ni kweli kabisa anaishi maisha ya furaha na kijana wake, na kingine anatamani na yeye kupata mtoto awe wa kiume au wa kike. Harriet akamuuliza, je, ushamwambia boyfriend wako kuhusu hilo? Akasema ndio, akamwambia, lakini analeta maswali eti mpaka waoane. Ndugu yake kashangaa kinoma yani, kwa nini asisubiri mpaka wakaoana tu kama hivyo? Ila Mimi alisema yeye anataka sana mtoto, hawezi kabisa kusubiri, ni lazima apate mtoto. Akamuuliza tena, ni kwamba unataka mtoto kutoka kwenye moyo wako, ni kwamba unataka kuiga maisha ya mtu mwingine? The way mtu anavyoishi isikushawishi wewe na kutamani kuishi kama wanavyoishi wao. Jaribu kumsikiliza mpenzi wako mpaka pale mtakapooana. Upande wa nyumbani huku Clara naye ndio ikawa katoka kazini. Kufika nyumbani pale, Monica akamwambia Damian anaumwa sana, lakini Clara akaja na mada nyingine kabisa. Akasema hivi, utaamini nimekutana na babake Damian huko na nimemfuata kwa ajili ya matumizi ya kijana wake, hajataka kabisa kunisikiliza, anadai eti kuna hela tayari kashanitumia. Monica akamuuliza hujanisikia nilichokwambia? Nimekwambia kijana wako anaumwa na anatakiwa kupelekwa hospitali. Ndio Clara akashtuka pale, mwisho akasogea mpaka alipo Damian na akamuuliza ndugu yake kaanza kuumwa tangu saa ngapi? Monica akamjibu si muda kaanza kuumwa, inatakiwa mpeleke hospitali sasa hivi. Lakini Clara akasema hapana, anajua dawa za kumpa na akae sawa kabisa, hakuna kutumia gharama nyingi kwenda hospitali. Kweli bana, Monica akakubali kwa kuwa mama yake anajua dawa za kumpa kijana wake, basi hakuna tatizo kabisa katika hilo. Upande wa Mimi huku leo akawa kajiandaa fresh kweli kwa ajili ya performance na mpenzi wake, na kajiandaa hivi makusudi. Sasa hivi anataka mtoto, si suala la kutumia kinga tena kama mwanzoni. Kwa hiyo mchizi alivyokuja pale akaelewa kabisa ambacho mpenzi wake anakitaka. Haikuchukua muda mzee, wakawa wamemalizana pale. Baada ya muda kidogo hivi mzee akarudi baada ya kutoka bafuni huko kujisafisha, na akamuuliza nimekuta kinga zimepasuka. Akamwambia ndio anajua, lakini atakwenda kutumia vidonge ambavyo vitazuia kabisa ujauzito. Mchizi akakubali pale, lakini lengo la Mimi ni kupata mtoto, ndio maana alikuwa anajua kabisa kinga zimepasuka, lakini Ukazitumia hivyo hivyo. Clara leo alikuwa anaongea na baba yake na Damien na akawa anamwambia kwamba kwa kuwa alimpachika mtoto kwenye tumbo lake, basi ni lazima atachukua majukumu yote juu ya kijana wake. Mzee kwenye simu akajibu, nimeshakupa hela za kutosha, nimekupa hela nyingi sana ndani ya mwezi huu. Nachoona sioni kabisa ukimshughulikia kijana wangu, badala yake naona ukiishi maisha ya starehe huko mtandaoni na ukiwadanganya watu eti unaishi maisha ya furaha ukiwa unajitegemea wewe peke yako, ikiwa ninagharamika kila kitu, kuanzia chochote ambacho Damien anatumia mimi ndo huwaga nagharamika, lakini hutaki kabisa kuniacha nikae na kijana wangu. Clara akamwambia ni lazima amhudumie kijana wake na ni lazima pia amhudumie na yeye, hawezi katu kumwacha aishi naye. Aha, kwa hiyo sasa inaanza kuingia akilini eh. Kwa hiyo kumbe Clara ndo hataki kumpeleka mtoto wake kwa baba yake, na amekuwa akijisifu kwa mitandaoni na kwa marafiki zake kwamba yeye ni single mother anayeshughulika peke yake kumhudumia kijana wake. Ikiwa upande wa pili anamzunguka mzee na kumwambia alipie kila kitu cha kijana wake, kuanzia nguo, matibabu mpaka hela za shuleni. Mzee ndo huwaga anashughulika na hilo. Mbali ya kuvuna hela za chifu ambaye ni babake na Damien, pia akawa anavuna hela nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Anajisifu yeye ni single mother anayejitegemea na kama kuna yeyote anahitaji kumsaidia basi amsaidie. Na waungwana maskini wana mitandao huwaga wanajitoa sana yani kwa wale watu ambao wanaonekana kweli wana uhitaji. Kwa hiyo akawa anamtumia hela nyingi kinoma yani. Kingine akawa anaonyesha na zawadi pale kwamba amekuwa akimhudumia kijana wake vizuri na hela wanazompa zinamsaidia sana katika hilo. Kwa hiyo naomba watu wasiache kabisa kuendelea na moyo wao kama huo, waendelee kujitolea siku baada ya siku. Lakini huwezi amini yote haya amekuwa akiigiza. Hakuna maisha magumu anayoishi kabisa, na zawadi zote ambazo amekuwa akiwadanganya watu wanampa kijana wake wala hazikuwa kweli. Upande wa Monica leo akiwa anatembea, kuna gari kapaki mbele yake pale na kwenda kumwangalia mwenye gari, anamjua kinoma yani, ni rafiki yake anaitwa Vanessa. Vanessa akamwambia naomba tuongee ndani mara moja. Monica akamuuliza je, kuna tatizo? Akamwambia hapana, ni swala kuhusu dada yako. Monica akakubali, akaingia ndani ya gari pale, kisha akaanza kuongea. Vanessa anasema kwamba ndugu yako anakuelekea sio vizuri kabisa. Ndugu yake Monica anamaanisha Clara yani. Akawa anamwambia huwezi amini, kwa sasa hivi ameshachukua hela nyingi sana kutoka kwa chifu, akisema anamhudumia Damien, lakini ukweli ni kwamba hamshughulikii kabisa katika chochote. Amekuwa akichukua hela nyingi akisema anaenda kumfanyia matumizi kijana wake, lakini ukweli ni kwamba amekuwa akiishi lifestyle lake peke yake. Kingine akamwambia juzi si Damien alikuwa anaumwa? Monica akajibu ndio, Damien alikuwa anaumwa. Akamwambia sasa huwezi amini kachukua hela nyingi sana kwa kaka yangu, akisema anampeleka mtoto hospitali na sina uhakika kama ni kweli alikuwa anaumwa. Monica akamwambia ndio alikuwa anaumwa, lakini hawajampeleka kabisa hospitali. Vanessa akamwambia unaona sasa, na pia akamwonyesha miamala kadhaa ambayo mzee amekuwa akiituma kwa Clara. Ni hela nyingi kinoma yani, hela za kumhudumia kijana wake Damien. Monica baada ya kusikia vile kutoka kwa Vanessa akawa kaelewa kabisa dada yake anamtumia chifu kwa ajili ya kuvuna pesa zake tu, na kingine kamfanya mtoto wake kama kitega uchumi vile. Amekuwa akitumia jina la mtoto wake kuvuna pesa nyingi sana kutoka kwa chifu, pesa ambazo amekuwa atazifanyia kazi nyingi kwa kijana wake, pesa nyingi amekuwa akizitumia yeye binafsi. Kama hivyo alisema amempeleka hospitali, lakini kumbe pesa zote kazitumia peke yake. Kwa hiyo aliporudi nyumbani akamweka dada yake chini na akawa anamwambia anachokifanya si kizuri hata kidogo. Sister akamuuliza unamaanisha nini? Ninachokifanya sio kizuri kipi haswa? Akamwambia kuchukua hela kwa chifu kwa jina la Damien sio jambo zuri hata kidogo. Unaendelea kuchukua hela nyingi sana kutoka kwa chifu kupitia jina la kijana wako. Kama majuzi umesema umempeleka hospitali, lakini kweli ni kwamba hujampeleka kabisa hospitali. Naira 500,000 ukazichukua kutoka kwake ukisema umempeleka hospitali, na mtoto alikuwa na homa ya kawaida tu. Hizo naira 500,000 ulizitumia wapi haswa? Clara akamuuliza kwanza nani kakwambia kuhusu hayo? Akamwambia sitaki kabisa kujua, ila naomba utambue unachokifanya sio kizuri hata kidogo. Clara akaendelea kusema babake ni tajiri na as long as ni tajiri ni lazima mpepetue hela nyingi sio kidogo yani, kwa majukumu ya kijana wake. Akamwambia sister, mimi na wewe tunajua kabisa hizo hela unazichukua tu na wala sio kwamba kweli unamhudumia kijana wako. Mara nyingi umekuwa ukizitumia wewe peke yako. Haya bana, ile siku ikapita. Siku inayofuatia Monica akamkuta dada yake anaandaa bonge ya bili. Akamuuliza bili yote hii ya nini? Akamwambia bili nimeiandaa kwa ajili ya kumpa babake na Damien kwa ajili ya kuandaa birthday party yake. Monica si ndo kukagua ile bili sasa, yani ni bili kubwa kishenzi, yani bili ambayo ni kama bili ya kuandaa harusi kabisa, sio bili ya kuandaa birthday party ya mtoto mdogo. Kwanza akacheka pale na akamwambia sister, niambie huu ni utani? Akamwambia hapana, sina utani kabisa katika hili. Bili iliyowekwa hapo ni zaidi ya naira milioni 1. Akamwambia sister, hela zote hizo unazifanyia nini? Akamwambia ni kwa ajili ya birthday party ya kijana wake na anampenda sana kijana wake, kwa hiyo ni lazima afanye jambo zuri sana kwa Damien kwa kuwa ndio mtoto pekee aliye naye na anampenda kinoma yani. Monica akamwambia acha niwe muwazi tu kwako, ukweli ni kwamba umpendi yule mtoto hata kidogo, badala yake umemfanya kama kitega uchumi, unamtumia ili kupata hela za baba yake, si ndio?
Clara akamwambia mtulie wewe. Hivi unajua nimejitoa kwa kiasi gani kuhusu huyu mtoto, alafu leo babake ashindwe kumhudumia eti? Ni lazima ahudumie kila kitu kuhusu huyu mtoto. Monica akaendelea kumuuliza unajua nini kuhusu malezi ya huyu mtoto? Maana nakumbuka ulimtelekeza kijijini na huyu mtoto hakuwahi kujua kabisa kama wewe ndo mama yake. Badala yake umekuja kujitokeza majuzi tu na kusema kwamba wewe ndo mama yake. Unakumbuka ulimtelekeza kijijini nikamlea mimi na mama. Huyu mtoto anajuaga mimi ndo mama yake. Hivi majuzi tu ndo kaja kujua kwamba mimi sio mama yake na wewe ndio mama yake. Unawezaje kusema umekuwa ukimlea huyu mtoto kwa tabu ili hali ulikuwa hujui kabisa malezi yake? Clara akamwambia usinikumbushe kabisa kuhusu hayo. Unajua dhahiri ninavyompenda kijana wangu na siwezi kabisa kumwacha. Na hata hivyo nilikuwa nakutumia hela kwa ajili ya malezi yake. Kilicho cha ajabu nini hapo? Monica akasema basi achana kabisa na hiyo bili. Niachie mimi nitashughulikia birthday party ya Damian kama ilivyokuwa miaka yote. Maana hukuwahi kujua kabisa ni vipi anasherehekea birthday party yake. Vyote nimekuwa nikivihangaikia mimi. Clara akasema fresh, hakuna tatizo kabisa katika hilo. Lakini bili yake ikawa anaendelea kuandika kama kawaida pale. Hii ni lazima imfikie chief na ni lazima atoe hizo hela ambazo yeye anazihitaji. Mida hivi Monica akawa katoka zake out kidogo, yupo na Damian maeneo ya nje hapa. Damian akamuuliza tunasubiri nini hapa? Akamwambia subiri, kuna mtu tunamsubiri wa muhimu sana hapa, ni lazima nikukutanishe naye. Kweli baada ya muda kuna gari ikaja, na hii ni ile gari ya Vanessa. Akashuka pale, alikuwa anabashasha kinoma yani. Baada ya kumuona Damian akauliza je, anaweza kumkumbatia? Akajibu ndio, anaweza kabisa kumkumbatia. Dogo anatakiwa muite Vanessa auntie, maana Vanessa ni ndugu ya baba yake na Damian. Monica akauliza je, ndo mara ya kwanza unamuona? Akajibu hapana, hii ni mara ya pili. Nakumbuka mara ya kwanza nilipomuona alikuwa mdogo sana yani, alikuwa hajafikisha hata mwaka. Monica akashangaa kishenzi yani. Ina maana mama yake baada ya kupokea hela nyingi sana kutoka kwa chifu bado hajawahi kumpeleka kijana wake hata akamuone baba yake kweli. Anyway, wakapanda gari pale kwa ajili ya kwenda matembezi kidogo huko kumzungusha dogo na nini, na pia Vanessa apate muda wa kukaa naye, maana huyu ni ndugu yao kabisa, ni lazima wawe wanabondi mara moja moja kama hivi. Baada ya kurudi nyumbani, Clara akamtokea pale na akamuuliza ulimpeleka wapi kijana wangu? Ananiambia kuna anti mlikwenda kumuona eti ana gari kubwa kinoma. Akamwambia ndiyo, huyu ni rafiki yangu anaitwa Vanessa. Akamwambia anaitwa Vanessa? Akajibu ndiyo, anaitwa Vanessa. Na kingine Monica akamwambia hiyo bili usiipeleke kabisa kwa chifu, bili ambayo ulikuwa umeandika jana usiipeleke kabisa kwake. Akamwambia hii bili ni lazima nipeleke, na ni kipi kinachokuhusu hapo? Wewe nishakwambia babake ni tajiri, kuna ubaya gani akiwa anamshughulikia kijana wake? Monica akamwambia ni sawa kama ungekuwa hizo hela unazitumia kwa kijana wako, lakini ukweli ni kwamba umekuwa ukitumia hizo hela kwa lifestyle lako peke yako, hukuwahi kabisa kumhudumia huyu mtoto vizuri. Akasema sawa, hata hivyo nitakupa naira 20,000 kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya birthday party yake. Kama ulijua naira 20,000 inatosha kumfanyia yule mtoto birthday, kwa nini ukaandaa bajeti kubwa na ukampelekea baba yake? Akamwambia hii ni mambo yangu kabisa, wewe hayakuhusu. Akamwambia sister, najua hayanihusu, lakini hivi unavyofanya si vizuri kabisa, nitakwambia ukweli kila siku. Naye akaendelea kumwambia unajua nini, shule ambayo ulikuwa unasoma nilikuwa nikilipia mimi, mpaka sasa hivi umemaliza, nimekuwa nikikulipia kila kitu mimi, nguo unazovaa kwenye hii nyumba unayokaa zote nimekuwa nikilipia hela. Unajua hizo hela zinatoka wapi? Bado Monica akawa mkavu pale, anajua kabisa dada yake anachokifanya si kizuri, na kama amekuwa akichukua hela nyingi kama hivyo, basi angekuwa anamwacha mtoto walau anaenda kwa baba yake, si mzee anahudumia mtoto ambaye wanakuja kuonana baada ya miaka. Clara akamwambia nimekulipia kila kitu na unakaa kwenye nyumba yangu, unakula chakula changu pia. Ninachohitaji kwako ni kitu kimoja tu, yani heshima yako tu Monica ndo naitaka. Dada, unajua kabisa na kuheshimu sana yani, na ninakuheshimu kuliko kawaida. Clara akamwambia ni bora ukaniheshimu vizuri, maana hivi unavyofanya unakwenda kabisa kunivunjia heshima yangu. Monica akajibu fresh, kama uko ndo kuvunjiana heshima basi poa, lakini hawezi katu kuacha kumwambia ukweli. Kila siku atakuwa anamwambia ukweli. Haya bana, siku inayofuatia ile huko kazini, Mimi akamfuata Clara pale na wakawa wanapiga story mbili tatu na nini. Katika story walizokuwa wanapiga, Mimi akamuuliza safari yake ya ujauzito ilikuwa vipi. Clara akasema ilikuwa nzuri sana kiukweli, lakini kama unavyojua, kama unahitaji jambo zuri ni lazima mabaya yakupate kidogo ili kusudi kuja kupata lile jambo zuri unalolitaka. Kwa hiyo alipitia hali ngumu kidogo kama kunenepa na nini, kula vyakula vingi, lakini baadaye ndipo alipokuja kumpata kijana wake ambaye anampenda sana sasa hivi. Mimi anauliza hayo maswali kwa sababu ana uhakika kabisa kwa 100% sasa hivi ni mjamzito na amebeba ujauzito baada ya kuona maisha ya Clara na kijana wake amekuwa akiyapenda kinoma yani. Asichojua ni kwamba Clara amekuwa akiigiza maisha. Si kweli kwamba ana furaha sana akiwa na kijana wake. Kingine Clara hajui kabisa swala la malezi. Mimi ile siku aliporudi nyumbani alikuwa anakula vyakula ambavyo hajazoea kabisa kula. Ndugu yake Riti alipofika pale akamuuliza, "Ehe, tangu lini kaanza kula kama hivyo?" Akasema leo anajisikia tu kula hivyo, kwa hiyo hakuna ubaya wowote ule, ni lazima ale kile ambacho anakihitaji. Harriet akawa anamwambia ni bora ukaenda kupima, maana hizo dalili ni dalili kabisa za ujauzito. Akasema vipi kama akienda kupima alafu akute majibu sio? Hii itamuuma, lakini Harriet alimsisitiza Sana kapime, huenda tayari ni mjamzito, kitu ambacho amekuwa kikitamani sana yani. Kweli bana, siku inayofuatia kaenda kupima na karudi nyumbani anabashisha kinoma yani. Harriet akampokea akamuuliza una tatizo gani na kuna habari gani nzuri? Akamwambia kuna tatizo, bali ni hizo habari nzuri. Kuna habari nzuri sana yani, unaweza ukaotea. Akamwambia mimi sio mzuri sana katika kuotea, kwa hiyo ni bora tu niambie. Akamwambia otea bana. Akamwambia Fred kakupropose kwenye simu na ukasema ndio. Akamwambia hapana, otea jambo lingine. Harriet akashindwa. Mimi akaanza kumuelezea pale kwamba kaenda hospitali na kakuta ni mjamzito. Akaona kumbe ndio hizo habari. Akamwambia ndio, je, una furaha juu yangu? Akamwambia hapana, sio kwamba sina furaha juu yako. Akawa anasema nitahitaji kubadilisha nguo. Kingine nitahitaji kujaza friji langu lijee chakula muda wote. Maana Clara aliniambia kipindi yupo mjamzito alikuwa anakula sana yani. Kwa hiyo na mimi nahisi nitakula nitanenepa kama yeye. Ni lazima nibadilishe nguo pia. Harriet akawa anamshangaa na kingine akawa anamsikitikia sana yani. Kwa hiyo kumbe sio kwamba kweli anapenda mtoto, bali anapenda kuishi maisha ambayo rafiki yake anayaishi. Yani kapata ujauzito kwa kuwa kaona tu rafiki yake na mtoto, ndipo naye akaingia tamaa. Sio kwamba kweli kutoka ndani ya moyo wake anamtaka mtoto. Anyway, akaona fresh, huenda baadaye ndipo atakapokuja kumpenda mtoto zaidi. Tukirudi upande wa Clara, kulikuwa ni mida ya usiku. Monica ndo alikuwa katoka kusherehekea birthday party huko na Damian pamoja na watoto wengine wadogo huko. Wameingia pale, Clara akauliza, "He, kuliendaje huko?" Monica hakutaka kabisa kuongea naye, akamchukua mtoto moja kwa moja akampeleka mpaka ndani huko, kisha akarudi kukaa na dada yake. Akawa anamwambia dada, hivi unajua umekuwa kama mtu wa tatu kwa huyu mtoto, umekuwa si kama mama yake kabisa. Baada ya kukuletea umlee huyu mtoto, nilihisi labda utamlea katika upendo unaostahili, lakini ukweli ni kwamba umekuwa ni mtu mbaya sana upande wake. Umekuwa humuonyeshi mapenzi kama mama. Huwezi amini hata kwenye birthday party akiwa anasherehekea huko hajakukumbuka wewe mama yake kama ambavyo wewe humkumbuki kabisa. Ni muda wote unasema upo busy na kazi na unajisifia ni single mother unayepambana sana yani. Ukweli ni kwamba babake ndo amekuwa akimshughulikia huyu mtoto kwa kila kitu. Wewe umekuwa kama mtu wa tatu tu kwake na umekuwa kabisa kama si mzazi wake. Clara akamwambia kwa kuwa unaishi kwenye hii nyumba ni lazima utaheshimu kila ninachokifanya. Sitaki kabisa ukaniingilia kwenye maamuzi yangu. Monica akamwambia vizuri, hata hivyo nimechoka kabisa kuishi kwenye hii nyumba yako. Mimi nitaondoka zangu hivi karibuni. Clara akaona utani bana. Unaondoka unaenda wapi haswa? Huna hela, huna kazi. Unaondoka unakwenda wapi wewe? Akamwambia sawa, tutaona siku inayofuatia. Kweli mzee, siku inayofuatia asubuhi na mapema sana, Monica kashafungasha mabegi yake, unaambiwa anaondoka kabisa kwenye hii nyumba. Clara akampokea akamwambia nimeshaandaa breakfast kwa ajili yako, kwa nini sasa unaondoka? Monica akamwambia naondoka nikuache wewe na maisha yako. Umekuwa ukijisifia kila siku kwamba umekuwa ukilipia kila kitu kuhusu mimi, lakini hukuwahi kunishukuru hata mara moja kwamba nimemlea mtoto wako kwa miaka yote hiyo peke yangu. Kipindi ambacho ulikuwa kimya, ulikuwa unajua mtoto anakula nini au ulikuwa unajua mtoto anavaa nini? Vyote nilipambana peke yangu. Sijawahi kukuambia wala sijawahi kukuuliza, lakini we kila siku unanikumbushia sijui umenisomesha sijui hivi na hivi. Kwa hiyo nakuacha hapa wewe na maisha yako, wache nirudi nyumbani kwa mama kule. Akamwambia hapana bana, usirudi kwenye ile nyumba, itakuwa inawindwa na mizimu sasa hivi. Akamwambia ni bora sana nikawindwa na mizimu kuliko kukaa kwenye hii nyumba nikiwa sina amani kabisa. Umekuwa ukivuruga amani yangu kila siku, kunikumbushia vitu ambavyo hayapo kabisa kwenye vitu ambavyo tunaongelea. Clara aliomba sana, unaambiwa aliomba sana Monica asiondoke, maana kiukweli hajui kabisa kitu chochote kuhusu malezi. Huyu mtoto itakuwa ni mtihani mkubwa sana kwake kumlea, na kingine ni mfanyakazi, ni vipi ataweza kumudu kazi na kuja kumlea mtoto? Mida jioni akawa na rekodi video pale na akamwambia utaongea kila ambacho nitakuagiza, utawaambia watu unashukuru sana kwa zawadi zao. Akamuuliza mama, zawadi zipo wapi? Lakini akamwambia usitaki kujua kuhusu hilo, ni lazima uongee kama nilivyokuambia. Dogo akakubali mzee. Mama akaweka kamera live, akaingia live pale. Dogo akawashukuru sana watu kwa zawadi za birthday, lakini ukweli ni kwamba hajaona kabisa hizo zawadi. Ndio maana alikuwa anamuuliza mama zawadi zipo wapi. Ukweli ni kwamba mama akakusanya hela na kingine kabaki nazo mkononi, hajamnunulia kitu chochote kile kijana wake. Na hapa akamwagiza washukuru mashabiki zake kwenye mitandao huko. Baada ya siku chache kupita, huko Monica anapokaa alikuja kutembelewa na rafiki yake Vanessa. Hawa ni mabest friend, na Vanessa akamwambia ndugu yako alipofikia sasa hivi ni pakubwa sana, yani huwezi amini, kamtishia chifu kama asipotuma hela basi atamuua kabisa kijana wake. Hawezi kulea mtoto mikono mitupu, kila siku waga anataka hela na hela anazozitaka ni hela nyingi kinoma, yani kiasi kwamba chifu muda wote amekuwa kiumwa na mawazo, siwezi kumwacha kakaangu endelee kudhoofika kila siku. Monica kwanza akashangaa pale na akamwambia anajua kweli dada yake kafikia pakubwa, lakini hawezi kabisa kutishia kumuua mtoto wake. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu yeye pia anampenda sana kijana wake. Akamwonyesha ushahidi kwenye simu pale, naye akawa amejionea. Alishangaa kinoma yani. Kwa hiyo kumbe dada yake kafikia hiyo hatua ya kutisha kabisa kumuua mtoto wake kwa sababu tu ya chifu kumtumia hela. Ndio Vanessa akasema kwamba kaka yangu sasa hivi kapanga kwenda mahakamani kwa ajili ya kwenda kumshtaki dada yako apewe mtoto kisheria, Na kingine mama yake asiyo na access yoyote yule na kijana wake, yani chifu amlee peke yake. Monica akaomba sana maskini, kama huyo mtoto akija kuondoka kwake, yeye pia anampenda, hataweza kabisa kuishi maisha yake. Kwa hiyo akatamani sana kuongea na chifu ili kusudi abadilishe tu mawazo yake. Na kingine pia akasema atakwenda kuongea na ndugu yake amuulize ni kwa nini kafanya hivyo. Vanessa akamwambia ni sawa, lakini kakaangu akishapangaga jambo hatakagi kabisa kulipangua. Kwa hiyo ni bora ukaenda kuongea na ndugu yako mkajua mnafanyaje kuhusu hili. Tukirudi upande wa Mimi huku leo akiwa na ndugu yake Harriet akawa anamuuliza, je, umejaribu kumpigia Freddy na kumuelezea kuwa unayo ujauzito? Akasema hapana, alisafiri kikazi, nimejaribu kumpigia mara kadhaa hajapokea, hajanirudia kabisa kujua hata na hali gani. Akamwambia huenda itakuwa alikuwa busy, jaribu kumpigia tena basi. Mimi kweli akakubali na akampigia Freddy pale, lakini simu ikapokelewa na mwanamke mwingine. Ikamwambia je, unahitaji kuongea na mwenye simu? Pale pale Mimi akakata. Harriet akamuuliza kuna tatizo gani? Akamwambia simu yake ikapokea mwanamke. Akamuuliza unamaanisha nini kapokea mwanamke? Jaribu tena kumpigia, huenda kuna dharura. Akamwambia kuna dharura? Dharura gani hiyo? Huyu ni mwanamke wake ndo kapokea simu. Huwezi amini Mimi kutoka pale hakutaka kabisa tena kumpigia Freddy na kutaka kabisa mawasiliano naye tena. Alihisi labda Freddy anamsaliti na mwanamke mwingine huko. Haya bana, upande wa Monica leo kamvamia ndugu yake ana hasira kishenzi yani, na alimkuta yupo live pale. Akamwambia ni kweli najua unapenda pesa, lakini kumtumia mtoto kwa ajili ya kupata pesa mpaka kutishia kumuua si jambo zuri hata kidogo. Akamuuliza unamaanisha nini? Hujui nipo live hapa? Akamwambia mimi sijali kama upo live au vipi. Watu wako wanapaswa kujua kwamba wewe ni muongo tena tapeli, unaipenda pesa usiyempenda kabisa kijana wako. Clara akawahi kuzima kamera pale, lakini watu walikuwa washasikia kila kitu kwamba alitishia kumuua mtoto wake kama endapo babake asipotuma hela. Monica akaingia ndani kwa ajili ya kwenda kumchukua Damian. Tukirudi upande wa Mimi huku, si unakumbuka uoga anamfuatilia sana Clara, kwa hiyo kwenye live yake alikuwa anamwangalia hapo na akajumlisha mambo kadhaa na akajua kabisa haya ni ukweli. Harriet akawa anamwambia unaona sasa, nilikwambia mimi siku zote watu kwenye mitandao uoga wanaigiza. Unavyoona kwenye mitandao sivyo walivyo kwenye maisha ya kweli. Haya yote ni maigizo, lakini wewe ulizama ukatamani kuishi lifestyle lao, hukujua kabisa na kuigizia maisha. Baada ya Monica kumchukua Damian, akawa anaishi naye peke yake. Na leo alikuja Vanessa. Vanessa akaja kumchukua wakazunguke huko na nini, na pia kwa ajili ya kwenda kumuona baba yake. Baba yake hajamuona kijana wake kwa muda mrefu kinoma yani. Kwa hiyo leo angalau atakwenda kumuona kijana wake. Na siku chache mbele pia Monica akakutana na Chifu, akawa anamuomba sana wasifike mahakamani. Hili swala liishia hapa hapa. Chifu akasema alishapeleka mashtaka yake mahakamani na sasa hivi atakuwa ameshaanza kufanyiwa kazi. Monica akamwambia nakuomba sana, yule mtoto hata mimi nampenda sana, mbali ya hivyo mama yake pia anampenda, usifikie kabisa hatua hiyo, utakuwa umeniumiza mimi na utakuwa umemuumiza sana mama yake. Maana anajua kabisa wakienda mahakamani na zile meseji sijui za kutishia kumuua mtoto, mahakama itaamuru mtoto akaishi na baba yake na isitaki kumuona kabisa mama yake, kwa kuwa ni mama aliyetishia kumuua mtoto wake. Anyway, chifu akasema mimi sina tatizo na wewe wala sina tatizo kabisa na mama yake, lakini mimi nina tatizo na kijana wangu pia, nahitaji kumuona, nahitaji kuona ninavyomhudumia kila siku. Monica akasema ndiyo, anakubali kabisa kuhusu hilo. Mtoto atakuwa anakuja kwake kila wikendi na kila akipata likizo basi atamruhusu kabisa kuja kwake, lakini wasimchukue mtoto yule mbali na yeye, wao pia wanampenda. Chifu akamwambia fresh, atafikiria kuhusu hilo, lakini kwa sasa hivi bado maamuzi yake yamesimama hivyo hivyo, pia ampe muda kidogo wa kufikiri. Kweli mzee, nyumbani kwa Clara huku akaletewa barua. Hii barua imetoka mahakamani na anahitajika kwenda mahakamani siku kadhaa mbele. Akampigia chifu akamwambia, na kuomba sana mzee wangu, tusifikie huko tunakoelekea sasa hivi. Huyo mtoto hata mimi nampenda, kama ukija kumchukua kutoka kwangu basi litakuwa ni pigo kubwa sana upande wangu, sihitaji akaenda mbali na mimi. Chifu akamwambia, nimekuwa nikimhudumia mtoto kwa muda mrefu sana, yani nimekuwa nikituma hela nyingi, lakini ukweli ni kwamba umekuwa ukitumia hizo hela peke yako, na mbali ya hivyo nimekuwa nikikutumia hela zako binafsi, wewe umekuwa ukizichanganya zote na kutumia peke yako, umekuwa umehudumia kabisa kijana wangu the way ambavyo mimi nataka. Kwa hiyo ninachohitaji sasa hivi ni mimi kumhudumia mtoto wangu kwa mikono yangu peke yangu na akiwa mbele ya macho yangu. Huwezi amini hata kazini mimi pia akawa hataki kabisa mazoea naye, na akamwambia sikujua kama wewe ni katili kama hivyo. Na akawa anamuuliza unawezaje kutishia kumuua mtoto wako peke yako kisa tu baba yake hajakutumia hela? Yaani asipokutumia hela upo tayari kweli kumuua mtoto wako? Clara akataka kuendelea kujitetea pale, lakini mimi akamchana makavu kabisa. Akamwambia ni kweli ni mjamzito sasa hivi, lakini atamani kabisa kuwa mama kama yeye, mama mwenye roho mbaya kama yeye. Yeye ataishi maisha yake peke yake na atamani kabisa siku zote kuwa kama yeye. Tukirudi upande wa Monica huku leo Vanessa akaja tena kumtembelea na akamwambia kwamba sijui uliongea nini na kaka yangu, lakini chochote ambacho uliongea juu yake kimefanya kazi. Akamuuliza unamaanisha nini tena? Akasema kaka yake ni kwamba akishafanyaga maamuzi hawezagi kabisa kuyapangua, lakini anashangaa upande wake eti kaenda kuongea naye na mzee akabadilisha kabisa maamuzi yake. Ukweli ni kwamba akamsamehe kabisa Clara na hawezi tena kumpeleka mahakamani, na kingine pia akakubali mtoto atakuwa anakaa kwake, lakini siku za weekendi atakuwa anakwenda kukaa naye na siku za likizo pia atakuwa anakaa naye. Monica alifurahi kishenzi yani baada ya kuzisikia zile Habari. Baada ya muda kidogo kaenda kwa dada yake. Dada yake kawa mdogo kishenzi yani. Monica akawa anamwambia unajua malezi ambayo sisi tulikuwa bila ya baba, na ukataka kumpitisha mtoto wako kwenye maisha hayo hayo ambayo ulikuwa wewe. Kama mtoto ana bahati ya kumuona baba yake, kwa nini usiwe unamwacha anamuona baba yake? Clara akasema ni kweli kagundua makosa yake, lakini ukweli ni kwamba anampenda sana kijana wake na yupo tayari kabisa kijana wake kukaa naye mbali. Monica akamwambia hata hivyo nimeongea na baba yake, kanikubalia kabisa, na kingine hawezi kabisa kukupeleka tena mahakamani, kakubali kukusamehe na kakubali mtoto atakuwa anakaa kwetu siku za weekend na siku za likizo ndio atakuwa anakwenda kwake. Je, umekubali kuhusu hilo? Clara akasema apingani kabisa kuhusu hilo, amekubali kwa 100%. Lakini leo pia Monica alimuelezea kuhusu Vanessa, akamwambia huyo Vanessa ni ndugu yake na chifu, ndiye ambaye amekuwa akimpa taarifa zote ambazo amekuwa akishangaa anazijua vipi. Akasema hata hivyo nilijua tangu mwanzo, nilijua tangu kipindi kile ulivyoniambia na rafiki ambaye anaitwa Vanessa, lakini sikutaka sana kukuuliza kuhusu yeye. Kweli bana, maisha yakawa yanaendelea baada ya mzee kumsamehe kabisa Clara na kukubali kwamba Damian atakuwa anakaa kwao siku za likizo na siku za weekend, ndipo atakuwa anakuja kwake. Hilo chifu alilikubali kwa 100%. Sasa miezi kadhaa baadaye kupita, Mimi akawa kajifungua kabisa mtoto wake, na kingine maisha yakawa magumu sana upande wake. Kumbuka alijaribu kumpigia mpenzi wake, simu ikapokelewa na mwanamke. Kutoka kipindi hicho hajawahi tena kujaribu kumpigia, na akahisi kabisa mpenzi wake kamsaliti, na mpaka leo hajampigia. Hii ndio ikamfanya kubali moja kwa moja kwamba mpenzi wake kamsaliti kwa 100%. Lakini ukweli ni kwamba angejaribu kumpigia na kumuuliza, huenda labda angejua tatizo, lakini hakujaribu tena kumpigia. Kwa hiyo akawa anaenda na mtoto wake kazini, na kazi zikawa zinakuwa ngumu sana upande wake, mpaka bosi akawa anamuita akamwambia hii ni sehemu ya kazi, si sehemu ya kulelea watoto. Mimi akaomba sana samahani na akasema ile litajirudia tena, lakini amekosa mtu wa kumwachia mtoto wake kule nyumbani. Akamwambia ni sawa, lakini mfanye basi anyamaze, ni kila muda mtoto wako analia. Anyway akakubali. Huwezi amini, mpaka nyumbani majirani wakawa wamekwenda kumshtaki kwa mwenye nyumba. Kwa hiyo mwenye nyumba akamjia juu pale, akamwambia mtoto wako anasumbua watu wengine huko, usiku watu wamelala kwa uchovu huko, katoto kako kanalia tu. Mimi akashangaa, na maana kelele za mtoto zishakuwa kero kwa watu siku hizi. Mwenye nyumba akamwambia ndo hivyo, ajitahidi sana kwa kabembeleza katoto kake, kanaendelea kusumbua majirani siku baada ya siku. Haya bana, leo Rieti alikuwa barabarani na ndo ilikuwa katoka kwenye mizunguko yake huko. Kidogo hivi kuna gari kapaki mbele yake, ni yule Freddy mpenzi wake na Mimi. Wakasalimiana pale na nini, Freddy akamuulizia Mimi na akasema kiukweli kammisi sana yani. Baada ya kumwambia eti kasafiri, Mimi alipoteaga kabisa, na kingine akajaribu kumpigia hajapata kabisa mawasiliano yake, kutokana pia na simu yake ilipotea. Kwa hiyo alipojaribu kutafuta namba yake hakuzipata tena, na akawa anashangaa ni kwa nini mpenzi wake hajampigia tena mpaka leo. Harriet akamwambia kuna jambo ambalo unahitaji kulijua. Ukweli ni kwamba mpenzi wako anaye mtoto sasa hivi, mtoto wako yani. Jamaa akashangaa, ina maana na mtoto hajaniambia kabisa, hii inawezekanaje? Harriet akaingia kwenye gari pale kwa ajili ya kumpeleka nyumbani kwa Mimi. Sasa Mimi alikuwa zake nyumbani ana mawazo kishenzi kidogo hivi, akasikia mlango unagongwa, kwenda kufungua kaingia Harriet, wakasalimiana pale na nini na kingine. Harriet alikuwa katoka kwa muda kidogo, kwa hiyo leo ndo siku karejea nyumbani pia, nimekumisi zikawa nyingi na nini pale. Harriet akamwambia sijaja peke yangu, nimekuja na mgeni. Akashangaa, umekuja na mgeni? Mgeni gani huyo? Kweli bana, Freddy akaingia mpaka ndani pale. Mimi kwanza akashangaa kumuona Freddy. Harriet akasema niwapishe kidogo, yeye akaondoka zake kuingia ndani huko. Freddy akamuuliza unawezaje kubeba mtoto mpaka kujifungua bila kuniambia kitu chochote kile? Akamwambia ni kwa sababu ya mwanamke wako. Akamuuliza mwanamke wangu? Mwanamke wangu kivipi? Akamwambia nilijaribu kukupigia mara kadhaa hujapokea simu yangu, akaja kupokea mwanamke na akaniuliza kama nahitaji kuongea na mwenye simu. Akamwambia ni kwa sababu nilipoteza simu. Huyu aliyepokea simu labda ni mtu ambaye alilokota simu yangu, lakini ukweli ni kwamba nilipoteza simu. Hapo Mimi naye akaanza kuelewa, huenda ikawa ni kweli eh. Mzee akamwambia ndio ni kweli, lakini hujafanya vizuri kabisa katika hili. Ulipaswa kuniambia kuwa naye mtoto wangu. Sasa hivi ipo wapi sasa? Mimi akasema kalala, nahitaji kabisa kumsumbua. Mzee akamwambia haijalishi amelala au vipi, huyo ni mtoto wangu, kwa hiyo ni lazima kabisa nikamuone. Kweli bana, Mimi akaenda kumleta mtoto kwa mwenye mtoto hapo. Siku inayofuatia pia Clara akaja nyumbani kwake na kaja maalum kabisa kwa ajili ya kuomba samahani. Ni kweli alidanganya kila kitu kuhusu maisha yake kwamba ni wakishua na nini na kingine, akawa anadanganya anaishi maisha ya furaha na mtoto wake, lakini hakuwahi kabisa kudanganya urafiki wao. Kwa hiyo kaja kuomba samahani kwake na kama vipi waendeleze urafiki wao. Mimi akamuelewa, lakini akamwambia hukustahili kabisa kunidanganya. Akasema ni kweli sikustahili kukudanganya na wala mimi sijatokea familia ya kishua kama nilivyokuwa nakwambia, ila nilifanya hivyo. Angalia maisha yako, wewe umetoka kwenye familia inayojiweza, mnajiweza kila kitu. Mimi sikuwahi kabisa kuishi maisha mazuri kama ya kwako, kwa hiyo nilijaribu angalau kuishi maisha ambayo niliyataka mimi. Anyway, Mimi akamwambia yote kwa yote kamsamehe. Kwa hiyo marafiki wawili Wawili hao wakashikana mikono pale kama kusameheana tu, na urafiki wao utakuwa unaendelea kama kawaida kule kazini, maana Clara kashindwa kabisa kuishi bila rafiki yake. Haya bana, kwa upande wa Mimi, maisha yake na mpenzi wake pamoja na mtoto wake yakawa yanaendelea vizuri kinoma yani, na wakawa wanalea mtoto wao wote wawili. Hapo mwanzo Mimi alihisi labda naye atakuwa single mother, lakini si kweli kabisa. Fred hata yeye pia alikuwa tayari kumlea mtoto wake, ndio maana aliposikia amepata mtoto akawa na shauku kubwa sana ya kumwona kijana wake. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi watakuwa wanalea mtoto wao kwa pamoja, tena wakiwa na furaha kubwa kinoma yani. E bana, kufikia hapo na mimi nakuwa sina la ziada kabisa kwenye hii movie ambayo inaitwa My Happy Ending. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umejifunza nini kupitia huu mzigo? Usiondoke kabisa bila ya kucomment kitu chochote kile. Kingine pia mwanafamilia, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako.